Ambazo zimenifikia mezani kwangu kutoka Shilawadu, shirika la wambea duniani, zinadai kwamba eti katika lile tukio ambalo dada yetu alidai kwamba eti amepasuliwa chini ya jicho na mtu ambaye alikuwa amelenga kumshambulia msaidizi wake wa kazi za ndani. Baada ya tukio hilo, Shamsa anasema akamsamehe jini mkatakamba. Huku na huku, huku na huku, Shilawadu wametoa ubuyu wa kunyapia nyapia na kudai kwamba eti mume wake, yani Chidi Mapenzi, eti lakini ndiye aliye ngwangwangwangwa baada ya kumfumania Shamsa Ford akipombeka na Serengeti Boys. Inasemekana lakini eti. Halo Chidi Mapenzi. Halo.
Nakusikia, mambo vipi?
Poa poa, naongea na Chidi Mapenzi.
Eh, niambie.
Poa, wapi hiyo kaka?
Nani?
SOudy Brown hapa.
SOudy Brown unasemaje mwanangu? Ah, SOudy ushaanza mambo yako, niambie.
Poa poa, naona hapo kama nakuona zile una push kinani, kimistabini chako kile.
Mr. Bean ndo nini?
Kile kigari ulichomnunulia Shamsa.
Ah, Sudi acha hizo bana, Sudi bana. Ah, niambie.
Poa, sasa sikia mzee baba, sister yangu yuko hapo.
Uko naye ndio.
Ah, namtafuta hapa simpati. Sikia bana, sikia kumbe yale majeraha yale juzi yale kumbe ulimpiga vitasa.
Sudi siwezi kumpiga mke wangu bana. Sudi bana. Wewe Sudi. Oya.
Eh.
Siwezi bana kumpiga bana. Siku wewe Sudi, mimi naweza kumpiga mke wangu rafiki yangu. Wewe mwenyewe unanijua mimi mgomvi tokea lini bana?
Mbona Shilawadu wanasema eti kwamba ulimkuta na kunywa pombe na nani na washikaji wengine?
Hamna, sio kweli. Mimi nimetoka ofisini nimekuta kaumia tu mke wangu. Nikamuuliza nini tatizo, akaniambia da, nilikuwa na kwa sababu hapa kuna mfanyakazi nyumbani kwa namlia ugomvi nini, umeona? Nimepigwa ngumi, nikamuuliza na nani? Mshikaji alokupiga nani unamjua? Akamwambia tumeamaliza, sema mshikaji mwenyewe kaondoka. Basi mimi nikampeleka hospitali.
Yaani ndio yaishe hivi kirahisi rahisi hivi hivi jamani.
Sikiliza, ongea naye Shamsa huyo hapa, maana
Wewe vipi? We Sudi.
Shamsa apia kama hiyo akikuwa kitasa cha nani, ngumi ya Chidi.
Anipigi hata siku moja,
Sinasikia alikukuta na kunywa pombe na washikaji mtaani.
hata siku moja, mna kitu kama hicho. Uongo, yaani watu wa kuzusha jamani. Eti mume wangu, mimi nimesha kuna mkono wako kunigusa mimi.
ongea naye.
We Sudi, nani nakwambia uongo?
Sikia, apia kama hajakupiga kitasa.
Yaani mimi niko PL na wazima. Wewe na matusi ya akili. Eti ya pili.
Jamani,
Wewe kwa hebu kale lunch bwana, muda ya lunch naenda kupika.
Apia kama hujapigwa ngumi hapo ulipopasuka usoni.
Yapigwa na mume wangu.
Mzee baba Sudi Brown.
Chidi, punguza punguza mwanangu vitasa ngumi hizo du.
Hamna, siwezi mzee baba, alafu mna tangazo na kuletea ndugu yangu mzee baba.
Mwanamke anapigwa na kanga bwana.
Nakuelewa, mimi siwezi bana Sudi ndugu yangu.
Ili kumpoza poza Shamsa Ford hapo, mwagizie Coca-Cola ya baridi au nje msisimko.
Poa poa mwanangu, pamoja.
U-Heard.